Mdogo wangu, sio kwamba Kivi anakuchukia, ni kwa vile hajakuzoea tu.
Usimsemee, yuko hapo yeye aongee, asije akajirudia kama yale.
Shemeji, kusema ukweli sio kwamba nakuchukia. Lakini unatakiwa ukumbuke kuwa wewe ni shemeji yangu. Sijakuzoea na sijakufahamu vizuri. Na ndio maana pia sitaki kukuzoea kupitiliza. Nataka kuwe kuna gap katikati yetu.
Umekuja kumhudumia mama. Baki kama mhudumu. Na muda ukiisha utaondoka kama mhudumu.
Kwa mtu tasa una kiburi hivyo. Ungekuwa unazaa sijui ingekuwaje.
Yeah, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi.
Nenda kabadilishe nguo. Sasa mtoto wangu mrembo.
Usinishike na kuchukia sana.
Unajua Clara, najaribu kuwa mwelewa sana kwako, lakini hizi tabia zako zinanichosha najua. Eh?
Basi ondoka nyumbani kwetu.
Okay. Kabadilisha nguo kufanya homework. E Mungu wangu. Jaribu gani tena hili jamani? Ah.
Yaani James anajiona mjanja. Hajui kwamba mimi ni mjanja zaidi. Yaani kama alijua mimi ndio kama yule suzi wake mjinga yule. Ameula wachuya. Namsubiri aje aone nilichomfanyia. Ah, James bana. Ana utani kweli yani.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua
Halo?
Niambie udugu wangu.
We mbwa wewe. Sio kwa kunitelekeza huko. Maisha ya kijijini yamekupiga kama mbwa yani.
Nani yupo kijijini?
Kumbe uko wapi?
Mimi nipo Dar siku nyingi tu. Nakaribia kumaliza mwezi.
We. Mmoja je kuniona we mbwa wewe?
Ulisema unarudi kwa mmeo. Sikutaka kubuguza na ndoa yako. Vipi? Alikuchukua baada ya kile kisango ulichomfanyia?
Acha tu. Yule mjinga yule. Si nimekuta ameoa.
Wewe, sinaambii.
Rebeka, sio vizuri kuongelea kwenye simu. Unaonaje kama leo jioni tukaenda kwenye mitaa yetu ile tukajirushe kidogo? Nadhani huko tutaongea mengi zaidi.
Siwezi.
Wewe. Kwa nini? Usiniambie kama umeshapata danga la kujishikiza. Maana hao ndo mambo yako.
Sio kama wewe uliolewa ukazaa na kuzaa. Kuna situation tu nitakwambia tukionana. Nitatafuta muda Jumapili nije.
Njoo ndugu wangu. Tuna mambo mengi sana ya kuongea.
Usijali, nitakuja. Nina ubuyu kama wote. Nadhani ukiusikia utachanganyikiwa.
Okay, sawa. Basi nakusubiria hiyo Jumapili. Fanya juu chini mama, tuonane.
Sawa.
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Sasa huko?
Salama tu. Umeshindaje?
Safi, sijui wewe.
Safi tu. Ila nimechoka.
Pole. Ndo utu uzima.
Asante. Vipi? Clara amelala?
Yuko chumbani kwake.
Sawa.
Ah, Jackie. Naomba uongee na Clara. Unajua hii tabia yake imeanza kunichosha sasa.
Amefanya nini tena?
Michezo yake ya siku zote. Anadai eti anataka niondoke nyumbani kwao ili mama yake arudi. Ningekuwa najua labda anaonana na mama yake, ningehisi pengine yeye ndo anayemfundisha au kuna mtu anamtuma. Yaani sijui. Yaani nimechanganyikiwa kwa kweli, sielewi. Unajua nini Jack? Najitahidi sana kuwa mama bora kwa Clara, lakini tabia zake zinanichosha na naogopa nikiwa mkali kwake watu wanaweza wakahisi labda mimi namtesa kwa sababu labda mimi sio mama yake wa kumzaa.
Basi ngoja nikazungumze naye.
Tafadhali limalize hili. Hii hali inanichosha mimi.
Jua likizama,
Sawa.
nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza.
Kweli nimeamini kulea mtoto wa mtu ni kazi sana. Najionea sasa leo.
Maana ni wewe wa kuniliwaza, hauwezi ficha hisia, Nami nimesalenda. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Mm.
Jamani, embe! Wow.
Mm. Toka juzi umekuwa ukilalamika kuwa una hamu ya kula embe. Sasa leo nimeona nini nikatafute mwenyewe nikuletee hapa.
Asante sana bibi.
Ana jamani, hata halijaoshwa.
Rebeka, naomba ukaniletee bakuli la maji.
Sawa.
Subiri, ikishaoshwa utakula. Aya, kula sasa. Yaani hadi mate anakutoka.
Chukua na wewe.
Ana, ili embe nimeleta kwa ajili yako. Mm? Mimi mwenyewe nimetoka nalo huko, nilikuwa nasikia harufu yake natamani nilile, lakini naogopa. Nataka ule peke yako. Sawa eh? Au sio Shem? Si tunamwacha makijacho eh?
Ndio.
Asanteni jamani. Mnaweza mkaniita mloo, lakini kusema kweli kutoka moyoni, wala hata sitaka kuwapa. Nashukuru kwa kujiongeza.
Zamani ulikuwa una siku ya mapumziko, lakini siku hizi kila siku unaenda kazini. Hivi ni lini utakuwa na siku ya mapumziko? Hmm? Halafu ukitoka huko unakuwa umechoka, yaani kama vile mtu alienda kuchanganya zege au labda umeenda kubeba matofali. Eh?
Nilishakwambia mama, siku hizi nina kazi nyingi sana ndo maana.
Lakini madaktari wanakuwa na day off kupumzisha akili, sio muda wote utafanya kazi.
Haswa unachokiongea ni sawa. Yaani sikuoni mwanangu kabisa ukapumzika, yaani sikuoni.
Pesa zinatafutwa sawa, lakini unatakiwa kujali afya yako.
Nikitaka kupumzika nitaomba ruksa.
Basi omba ruhusa, kesho kuna mahali nataka nikupeleke.
Sehemu gani mama?
Wewe omba ruhusa, utajua kesho tunapoenda.
Sawa.
Clara mwanangu, kwa nini unajifungia ndani lakini? Hmm? Nakusikiliza mama. Kwa nini unafanya hivi lakini? Hmm? Unajua hapo mwanzo ukuwa na tabia mbaya kabisa, lakini sasa hivi umeanza kubadilika. Eti una nini lakini?
Unanifukuza,
Unatoa wapi hayo maneno eh? Na kwa nini nikufukuze? Wewe ni mwanangu, siwezi kukufukuza.
lakini unampenda Mama Suzi kuliko mimi. Na nikikwambia unifukuze atanifukuza.
Ni nani anakwambia hivyo?
Ninakupenda wewe mwanangu, na sio Mama Suzi. Wewe ndiye ninayekupenda zaidi. Sasa nataka uniambie ukweli. Hii picha umeipata wapi? Nakuuliza Clara.
Mama alinipatia
James, umekuja na chochote? Maana toka asubuhi mimi sijala kitu.
Yaani wewe. Yaani hata sijakaa vizuri tayari unaanza kuniuliza kuhusu chakula. Shika. Katafute mboga uje upike hapa tule. Sawa?
Yaani muda wa kulala nataka nipike? Ah, ila James hapana.
Basi sawa. Kama hautaki kupika, tulale njaa. Haya, nipe pesa yangu. Nipe pesa yangu.
Basi sawa, nikute umeshanitolea mtungi wa gesi. Maana we mchana usingeuficha. Mimi ningejipikia hata kaugali na kachumbari. Yaani umeficha mtungi wa gesi. Sijui uchoyo utakufikisha wapi wewe.
Kwa nini nifiche mtungi wa gesi na upo jikoni?
Kule jikoni hakuna mtungi wa gesi James.
Wewe usinitanie.
Kweli tena. Kule hakuna mtungi wa gesi James. Mimi nikajua labda wewe ndio umeuficha.
Wewe ninavyotoka hapa mtungi ulikuwepo.
Sasa utakuwa umeenda wapi? Au tumeibiwa? Maana mimi nilikuwa chumbani alafu nilivyorudi nikakuta mlango kako wazi.
Hivi wewe umekuwaje mjinga? Unaachaje mlango wazi?
Ulifungwa.
Sasa kama ulifunga mlango, huyo mwizi kaingiaje ndani? Kaingiaje?
Sasa mimi sio kosa langu, ni kosa lako wewe James. Ulitoka hapo kaacha mlango wazi.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka ninapotoka nikufungie mlango kwa nje, si ndio? Yaani unanitia sana kijinga kijinga tu. Sasa ole wako. Nikute nimeibiwa vitu vyangu kule chumbani. Utajua mimi ni nani. Takutumbua macho yako hayo makubwa kama gololi.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Basi ridhika.
Mama, wewe mamako umemwona wapi?
kabla hajaondoka nyumbani, alinipatia.
Clara, hii picha wala haina siku nyingi. Na mama yako wakati anaondoka wala hakuwa hivi. Naomba uniambie ukweli, hii picha umeipata wapi? Nakuuliza.
Yaani una bahati sijaibiwa vitu kule chumbani. La sivyo ungejuta leo wewe.
Nimesema sio makosa yangu James. Ni wewe hapo ulinipatia mekazi mingi. Mimi nikachoka nikaingia chumbani nikalala. Sasa mimi unadhani ningeshiba mimi mwizi angekuja kutuibia huko? Singekaa zangu tu sebleni hapa.
Kwa uzembe wako na haustahili kula kabisa. Kwa hiki kilichotokea. Nipe hiyo pesa.
Asikupi James.
Nipe hiyo pesa.
Wewe James una nini? Si umesema tupike tu leo.
Ndio. Wewe umemwacha mwizi amefaidika na ule mtungi mkubwa. Unajua bei yake ule wewe? Ule ni 60,000. Haya, nipe hiyo pesa. Nenda ukale na wewe mwizi wako. Nipe.
Wewe unataka kunilaza njaa tena?
Wewe lete pesa.
Sikupi sitaki.
Lete pesa. Wewe lete pesa hapa.
Utaniumiza.
Wewe nitakupiga ndonga ya kichwa. Nitakupiga ndonga ya utosi.
Kama kafara. Asante sana mizimu. Unatakiwa kufa Keni. Kufa Keni. Mchukueni huyu kijana na mtuache huru mimi na mama yangu. Kwisha habari yako. Kwisha. Msuri kucha mitini. Mtume aje mswani. Anyoko kuna yale. Na meta kijana mswani. Mtume aje mswani. Itume milimo yase.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia.